Tayari kabisa kuongozwa na mwamuzi Hassan Mhina kutoka Tanga. Kiingia hapo Beno Kakolanya, mlinda mlango wa Mbeya City, akitegemewa sana kubeba jahazi hili la Mbeya City. Nini ambacho kitakwenda kupatikana? Waguga nyundo hao. Kumbuka msimu uliopita walikuwa championship na msimu huu wamekutana tena kwenye ligi kuu ya NBC. Nini kitapatikana hii leo? Msimu uliopita Mtibwa Sugar ndiye aliongoza championship, miongoni mwa nyota wa kongwe sana wa kikosi hiki cha Mtibwa Sugar, lakini kadhalika ni miongoni mwa wachezaji wa kongwe sana. Haya, Hassan Mhina ni mwamuzi wa leo akisaidiwa na Salim Rope, Mugisha Mwikwala, Mohamed Ibrahim, kuhakikisha kabisa mchezo huu unachezwa kwa uzuri kabisa na mambo. Kwa upande wa Yusuf Chippo, kocha wa Mtibwa Sugar, nini ambacho kitakwenda kupatikana akitizama namna hii uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, jiji la Dodoma likiushuhudia mchezo huu, timu hizi ikikutana inakuwa ni heka heka. Karibu sana Jamhuri mkoani Dodoma, Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya City. Karibu sana tushuhudie mchezo wa vuta ni kuvute wa ligi kuu ya NBC raundi ya 11. Nini ambacho kitakwenda kupatikana dakika 45 za kwanza leo anakutana tena. Haya, ngoja tuone ya haya. Mbegu anaiweka ndani kule, nafasi nyingine tena kule kwa offside, Ambokile tane kwa ndani kule, lakini kataa kule George Chota. Haya, nafasi kwa Mtibwa kwenda pembeni, kataa kule Kakolanya, bado Luzio, nafasi kwa ndani kule, ya kambani, imejaa kambani. Wanatangulia Mtibwa, wanatangulia Mtibwa licha ya kumiliki mpira. Mbeya City wanakutana na kitu kizito, wanakutana na kitu kizito, na wakishangilia namna hii, namna ambavyo ilikwenda kuanza. Mlinzi yule kiungo Mohamed Al-Kasim alishindwa kuzuia mashambulizi yale. Juma Luzio akatoa pasi moja matata kweli kweli kule, akaenda kutatizama hiyo hapo. Kasim Msafiri alipambana, lakini Beno Kakolanya, Juma Luzio kazi nzuri, akamsusia mtu raia wa DRC. Haya, nafasi nyingine tena kwa Mbeya City huku, mara nyingi ananyanyua Majalo ndani, kuna nafasi gonga kichwa kule, ya kambani, moja moja. What a finish! Eliud Ambokile, mchezaji mkongwe akionyesha ukongwe wake, moja moja. Eliud Ambokile anarejesha mchezoni Mbeya City. Zama iliwekwa ndani ile free header akaipeleka pembeni Eliud Ambokile, hiyo hapo hakuweza kuiona Constantine Malimi, anakosa clean sheet nyingine. Pasi fupi ile wamekwenda kulizua. Ngoja tuone nafasi hii itakuwaje. Inawekwa ndani Majalo, nafasi kwa Mtibwa, bound moja ya kambani, mbili mbili. Super sub Saidi Mkopi anawarejesha kwenye majanga Mbeya City. Saidi Mkopi, nyota wa zamani wa Ndanda, Saidi Ali Mkopi anamduaza Beno Kakolanya. Super sub, tizama hiyo hapo, akaiweka pembeni tu, hakuna kutuliza. Saidi Mkopi asema niliona sehemu ya kuiweka hiyo hapo. Rebound moja, hakuna mashaka yoyote kwa Saidi Mkopi. Haya, langoni hakuna mtu kule, anapiga Baraka mara nyingi anaiweka ndani kule kikatali. Na dakika 90 zimekamilika, Mtibwa Sugar wakiondoka na alama tatu muhimu na mabao mawili.